Yes, mtazamaji wa NYTV, hii ni NYTV na langu jina ni Mes Malio. Siku ya leo ikiwa ni siku kubwa sana na maarufu, siku ya wapendanao, Valentine Day. Na tuko katika duka la maua linaitwa Golden Touch. Hapa kama unavyoona maua yakiwa yamependeza katika meza, na hapa tunaye dada ambaye ni muuzaji na yeye akiwa amevalia pia ki Valentine Day. Tutakwenda kusikia mawili kutoka kwake, anaizungumziaje Valentine Day. Habari dada?
Nzuri, habari yako?
Habari za Valentine?
Nzuri, karibu Golden Touch Gift Shop.
Hongera pia kwa kupendeza, naona umekaa kaa ki Valentine.
Asante, karibu sana.
Valentine Day ya mwaka huu unaizungumziaje?
Valentine Day ya mwaka huu ni nzuri, sio mbaya, ni kama miaka yote inavyokuaga, inachangamka tu, imechangamka, ni nzuri. Watu wametoka, wameenda makanisani, wametoka, wamekuja, wamenunua na bado wanaendelea, kwa vile muda bado haujaisha. Ndio.
Mwaka huu ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na COVID-19 ambayo imesumbua sio tu nchi yetu ya Tanzania lakini dunia kwa ujumla. Pengine hili limeathiri vipi biashara yako?
Hiyo COVID ipo na Valentine ipo. Imeathiri kwa wale watu ambao wameondokewa, kwa kweli hawajaweza hata kujitokeza mahali hapa. Lakini kuna wale wengine ambao wanaiona hii siku ni muhimu pia, basi wamekuja, wamenunua zawadi. Lakini wale walioondokewa tunawapa pole. Pia tunawakaribisha na wengine ambao hawajafika waje kununua zawadi.
Lakini ukicompare Valentine Day ya mwaka huu na mwaka uliopita, wewe unaweza ukaona kuna utofauti gani kwenye mauzo?
Kwenye mauzo mwaka huu kidogo yamepungua. Yamepungua ukiongezea na hilo swala la COVID. Yamepungua, sio kama miaka yote. Saizi ungekuta hapa hapatoshi. Ndio.
Wewe mwenyewe binafsi umenunua, umenunuliwa pia?
Mimi nimenunuliwa. Nimeshaletewa zawadi yangu.
Wewe je, umenunua?
Mimi nimenunua pia. Nimeipeleka tangu jana. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana, karibu.
Ya, vitu vizuri vinaonekana hapa mezani. Tusikie kwa dada, gharama za hivi vitu zipoje?
Gharama hata sio kubwa sana.
Unaweza ukatuonyesha mfano?
Mfano hii hapa zawadi unayoiona hii. Hii ni zawadi kwa ajili ya mama. Yaani mama mzazi. Unampelekea zawadi kama hii, ina glasi ambayo atanywea na kuna sahani yake imeandikwa special for mom. Ndio. Ukimpa mama, gharama yake ni shilingi 55,000 tu.
Na gharama yake ni shilingi ngapi?
Alafu hapa kuna pochi anaweza kupelekewa mdada ya kutokea jioni hii. Anaweza kupelekewa mdada na gharama yake ni 65,000. Alafu kuna ua hili pia anapelekewa mtu mpendwa, mpenzi. Bei yake 45,000, lakini hili halifi, ni ua ambalo litakuchukua muda mrefu. Sio fresh, ni artificial. Sisi tunauza artificial. Itachukua muda mrefu. Alafu kuna yale ya moja moja kama hili hapa shilingi 10,000.
Na hilo unampa mtu yoyote?
Ili unampa mtu yoyote ili. Kuna hili hapa 2,000. Kwa hiyo bei zetu sio kubwa. Kuna hii
Sijaona zawadi special kwa wakaka au wadada.
kama
Nimeona special kwa mama.
hii unampa mdada hii, unaweka picha yake, una print hapa hapa. Kama una picha yake kwenye simu una print unaweka hapa na kumpa mdada.
Na gharama yake ipoje?
25,000 tu. Frame. So unaona ilivyo nzuri. Pendeza. Alafu kuna wako hapa wakaka wale wanaokuwa na wapenzi, unaweza kumpa hata hii hapa maneno akaenda akasoma soma. Hii shilingi 15,000.
Kuna moja naona pale kama ni saa au ni kitu gani? Ah, okay.
Hii sio saa, ni maneno tu hayo ya wapendanao, maneno unaenda kuweka pale, akisoma mwenyewe anajisikia furaha ya kupendwa pendwa.
Ah. Kosti yake ipoje na
35. Kuna vitu vingi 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 vingi, mpaka na vinywaji vipo.
vinywaji?
Kadi zipo, tena kadi za maajabu ziko hapa. Mojawapo hii hapa kadi pia.
Okay. Mtazamaji, tunaambia kuna kadi za maajabu tuzione.
Kama hii hapa ni kadi. Ukifanya hivi ndio unaifunga. Ukifanya hivi kadi. Haina maneno mengi, kwa hiyo unaweza kumpa mpendwa wako.
Zamani tulikuwa sana tunatumia kadi. Siku za leo kadi naona kama zimekufa. Soko la kadi kwako wewe lipoje?
Lipo kwa sababu mimi na kadi nzuri kama ninavyokuambia, kadi za maajabu.
Yaani ni nzuri, zenye mapicha, zenye maneno mazuri kabisa za love.
Okay, kwa hiyo kadi unaziuza pia.
Naziuza pia kwa sababu kadi pia kubwa naweza kukuonyesha.
Mtazamaji, tuingie ndani tuweze kuona bidhaa zaidi katika hili duka la Golden Touch. Kama unavyoona tuko ndani ya duka la Golden Touch na dada hapa ameshikilia kadi. Siku za leo mara nyingi tumekuwa tumesahau kabisa mambo ya kadi, lakini yeye anasema hapa yeye kadi kwake hajaizipoteza, nazo zipo kadi za maajabu kama anavyosema. Ipo kadi hapa nzuri, nyingine zina maneno mazuri, anaweza akatuonyesha.
Kama hii kadi unaweza kumpelekea mume. Si unaona imeandikwa husband. Yaani ina maneno 50, atayasoma yote haya ukimpelekea. Unaona eh? Ni kadi kweli ya maajabu. Si unaona ilivyo? Na bei hata sio kubwa. 15,000 tu. Akija anaipata hii kadi. Ni kadi ya kumpa mume. Kuna kadi nyingi. Nyingine hii ya kumpa mpenzi. Unaona? Unaona kadi ilivyokuwa nzuri. Kama anataka kubwa 15,000 nayo. Kuna nyingine hii hapa ya kumpa mkaka. Si unaona? Hii hapa shilingi 5,000.
Kwa nini kwa kaka inaonekana ni cheap kuliko kwa dada?
Kwa sababu hii pia ni ndogo, alafu si unaona ilivyokaa ya kiumeume, ndogo 5,000 tu. Yaani zipo nyingi, kubwa ndio usiseme yani. Si unaona? Unaona? Anasoma asubuhi, usiku na mchana. Unaona? Zipo nyingi.
Tunaendelea mtazamaji, tukiwa katika bado duka hili la Golden Touch, tukiwa tunajionea vitu vizuri, dada akiwa anatuonyesha hapa. Mkononi ameshikilia kitu kizuri kinapendeza, tusikie ni nini, kimekaa kama boksi au ni pochi, tuambie ni nini.
Hii ni boksi, alafu juu kuna hiyo pochi ya kutokea jioni. Huko kwenye boksi pia kuna chocolate humu. Na hiyo kipochi jumla yake kama 75,000 tu. Kuna pochi zingine hizi hapa, kuna hili kubwa kabisa hili la kumpa mama mtu mzima. Anaweka vitu vyake vingi tu humu.
Nalo gharama yake.
120,000. Alafu kuna pochi zingine hizi za kuwapa tu wadada dada wale masista du, hivi hapa. Ambapo anaweza kuendea kokote tu, sio chekundu.
Tuje kwenye hapa, naona kuna kitu kimekaa kama kadi au ni nini.
Hii ni notebook ambayo ina maneno ya mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba. Na kila siku kuna neno lake tofauti tofauti, anasoma huyo unayempelekea. Kila siku anasoma, kila siku mpaka siku zote za mwaka mzima.
Na gharama yake ni yenyewe.
15,000. Naona vitu vyokuwa bei rahisi.
Hapa tuko dukani bado tunaona watu wanafanya manunuzi. Kuna kaka hapa bila shaka amekuja kumnunulia mpendaye. Kaka, habari?
Salama.
Tusikie jina lako tafadhali.
Naitwa Gaspar.
Valentine unaizungumziaje?
Ni siku ambayo ya wapendanao tunavyosikia, lakini mtu yoyote anaweza kaka yako, mama yako, rafiki yako wa karibu, ya kitu kama hicho, yeah.
Kwa hiyo hapa umekuja kufanya shopping ya kaka, ya dada au ya mpenzi?
Watu wengi ambao kwa ukaribu tunakuwa tunasaidiana, nataka niwaangalize vitu ambavyo naweza nikawapa wakafurahi.
Kwa hiyo hapo unamnunulia kila mmoja hapa.
Kama watu wanne hivi.
Aha. Okay.
Ndio.
Una neno gani la kuzungumza kwa yule unayempenda leo?
Tuzidi kuombeana, na tunapoona siku kama hii ya wapendanao inatukumbusha kwamba katika maisha kumbe upendo una maana kubwa sana. Ndio maana na siku yake ambayo ni special, kila mtu anatamani anunulie mtu kitu kizuri. Na siku ya wapendanao mara nyingi watu wanategemea kula vizuri, kuvaa vizuri, kununua vitu vizuri. Na ndio hapo mtu anaona kweli mtu fulani ananipenda kwa kumpelekea zawadi. Kwa hiyo na zawadi nazo zinagusa mioyo ya watu, wanakuwa na amani.
Nice. Wewe umepokea zawadi leo?
Mimi bado nimetoka kanisani, labda nisubirie simu zikipigwa.
Okay. Basi siku haijaisha, kwa hiyo Tegemea zawadi. Kama wewe umetoa bila shaka na wewe utapata.
Ndio, na imani hiyo.
Okay, siku njema ya Valentine kwako.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, huyo ni mmojawapo wa wateja ambao wamefika kwenye hili duka la Golden Touch kuja kununua zawadi. Bado kuna watu wanaendelea kufanya shopping hapa. Tunaye dada mrembo hapa. Dada, habari?
Salama.
Hongera, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fei.
Niambie Valentine kwako ipoje?
Ah, iko sawa.
Unaweza ukaielezeaje yani Valentine ya mwaka huu ukikompea na miaka mingine?
Mimi sioni utofauti. Uwaga mamangu ni Valentine wangu na hata leo hii niko hapa nimemletea Valentine yake.
Kwa nini umespecialize kwa umezungumza kwa mama tu, kwa hiyo kuniambia hamna mtu mwingine?
Yupo pia na wapo wengi, lakini nahakikisha kwamba mamangu mzazi lazima nimfanyie kitu. Yeah.
Na yule mwingine lakini nimnunulie.
Yes. Yeah.
Una neno gani kwao wote unaowapenda?
Nawatakia tu siku njema na ningewasisitiza watoto tuwapende wazazi wetu, tuwakumbuke, sio tu kwa wenza wetu, lakini wazazi wetu pia wanahitaji upendo, tuwakumbuke siku kama hii na siku zote.
Kuna watu wanazungumzia Valentine. Wewe Valentine, ukiulizwa Valentine maana yake ni nini? Wewe unasherehekea.
Mimi si sherekei sana, sizingatii sana. Maana sisi tuko kwenye imani, lakini yani unaweza tu ukaifanya kama fun, ukawapa watu zawadi, lakini sio kitu cha kuzingatia sana.
Lakini wewe Valentine umeshaipokea leo ua la Valentine au zawadi yoyote?
Yeah, nimepokea.
Hongera sana.
Asante.
Kila la heri kwenye sikukuu yako ya Valentine.
Asante.
Asante. Yes, mtazamaji, tuko bado katika eneo la Namanga, maeneo wanakouza maua, ikiwa leo ni special kwa ajili ya Valentine Day. Tunaye dada hapa akiwa amevalia t-shirt imeandikwa Be My Valentine. Mambo?
Poa.
Tukutambue kwa jina lako.
Naitwa Queen.
Unaizungumzaje Valentine?
Valentine ya leo naiona ni nzuri.
Kwa nini iwe ni nzuri? Kwa mauzo au
Iko ni nzuri kwa ajili ya mauzo, kwa ajili ya watu.
mauzo yapoje ukikompea na mwaka jana? Kwa sababu mwaka huu kuna changamoto zimeingiliana, COVID imeingia. Mauzo ukikompea mauzo ya mwaka huu na mwaka jana yapoje?
Ya mwaka jana yalikuwa ni mazuri zaidi ya sasa hivi.
Kwa hiyo toka asubuhi biashara unaona kama inasuasua.
Kiasi chake nasuasua.
Lakini unaionaje kwa ujumla? Unaweza ukawa umefanya kiasi.
Yes.
T-shirt yako ni nzuri. Pengine labda mnashughulika pia na masuala ya printing za t-shirt.
Hapana. Hii tumeenda tu kuprint sehemu.
Tunaweza tukajua baadhi ya bei za vitu vyako unavyouza hapa kwa mtazamaji anayekutazama. Unaweza ukashika tu ukaelezea labda ni kipi, bei yake ipoje.
Hapa kuna apple, kuna mshumaa, kuna chocolate, hizi ni chocolate na chocolate na hichi kikapu ni 15,000.
Hizi zote pia zinafanana. Hii ni
Hii ni ribbon kwa ajili ya kuzungusha kwenye hizi box za love.
na haya mabox mnauza peke yake peke yake au zikiwa maboksi shilingi ngapi?
Peke yake. Box kama hili hapa ni 10,000, hili kubwa 15,000. Hii hapa ambayo ni ambao 15,000.
Naona pia kuna matunda hapo, ni matunda gani?
Hii chokcho
Au,
2,000. Hizi zabibu 5,000.
wewe unauza lakini pia unatakiwa pia na wewe umepewa, umepokea Valentine wewe kwako.
Yes. Ndio.
Lakini pia na wewe pia umetoa bila shaka.
Yes.
Basi kila la heri.
Haya, asante.
Tofauti ya maua ya msiba ya sijui ya Valentine ya nini, gharama zake zinakuwaje?
Harusi kama Valentine kidogo inakuwa na bei kidogo. Unaweza kukuta laki, laki na nusu, kama hii 100,000 hii hapa. Hii hapa kama hii 50,000.
Ya msiba yanakuwa kama yapi?
Ya msiba na kama unaona ile pale imeandikwa mama. Ile pale 1,000, 1,000 ni 50,000. Kwa zile pale zile tatu 150,000 zile.
Na labda ni Tofauti na sikukuu nyingine, ni sikukuu zipi ambazo mnauza sana?
Ni siku ya Christmas.
Christmas na yenyewe mnauza sana.
Christmas nauza sana Christmas. Christmas, mwaka mpya.
Kwa hiyo sikukuu ambayo mnauza zaidi kati ya Valentine na Christmas ni Christmas zaidi.
Christmas na Valentine. Sasa ni Valentine.
Mambo
Safi, habari yako dada?
njema, unaitwa nani?
Naitwa kwa majina mawili, naitwa Victoria Thomas.
Heri ya Valentine.
Na wewe pia?
Asante. Umepokea Valentine?
Nimeipokea.
Na kutoa umetoa?
Na kutoa nimetoa.
Maana sio kama ni muuzaji tu alafu wewe mwenyewe hujatoa.
Hapana, nimetoa.
Valentine kwako unaizungumziaje leo?
Oh, Valentine kwa kweli kiangukiaga Jumapili hamna kitu.
Kwa nini Jumapili hamna kitu?
Kwa sababu watu wako majumbani, wengine watu wao wanawapelekea zawadi nini, lakini mtu yuko nyumbani hawezi kupeleka.
Hata siku ya Jumapili si ndio nzuri ambao watu wako nyumbani hawajaenda makazini waweze kuja kufanya shopping hapa?
Tunajua watu binadamu wawili wawili, labda ana mke mwingine nje nini, yani ni hivyo, yani changamoto iko hivyo.
Kwa ujumla mauzo yapoje?
Mauzo kwa kweli sio mazuri. Kwa mimi sio mazuri, kwa sababu mtu anataka akampelekee mtu wake mwingine zawadi, yule mtu mwingine naye na mtu wake tena. Si unajua dunia ni mzunguko. Kwa hiyo tunakuwa yani hamna biashara, watu wako nyumbani wametulia, mtu yuko nyumbani kwake ametulia, hawezi kwenda kuanza tena kuhangaika hangaika mambo ya maua, yani chache sana. Si unaona kulivyopoza.
Biashara hii ya maua inakuwaga ni kwa msimu mara nyingi, labda sikukuu hizi au mnafanya wakati wote?
Biashara za maua tunakuaga nazo kwa sababu ya kupamba maukumbini. Tunakuaga nazo.
Lakini kipindi cha sikukuu mnauza zaidi.
Tunauza zaidi, lakini sio kwa Valentine ya Jumapili.
Hii ya Jumapili imekuwa
Imekuwa ngumu kwa kweli.
ni
Tungeweza kuigeuza tuifanye hata Jumatatu, yani tungefanya.
Aisee, poleni sana. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hapa kwa ujumla, so hii siku tu ya Valentine?
Changamoto tunakutana nayo hapa, unaweza ukaagiza maua Nairobi ukaletewa maua ambayo sio mazuri. Mzigo unaweza ukaagiza wa 500,000 ukaletewa maua yote yamefika hapa yameungua. Hiyo ni changamoto kubwa sana, yanaishia jalalani, yanakuwa hayafai tena. Hiyo ni changamoto kubwa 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 mno.
Sasa mmejipanga vipi hiyo changamoto kuisolve?
Changamoto sisi tunaomba watu viongozi wetu ndio waitatue hii changamoto. Wafanye watafute watu Arusha, masponsa wapate huko mashamba kusudi sisi tuendelee kupata maua hapa Tanzania. Lakini maua yanatoka Kenya. Kwa hiyo kama yanatoka Kenya, maboksi wanayafunga sana. Kwa hiyo anakuwa yanakuja hapa yameungua.
Kwa hiyo hapa Tanzania kuna uwezekano wa kupata maua.
Kuna uwezekano kwa sababu mashamba yalikuwepo na hapo Arusha, mashamba yalikuwepo hapo nani hapo Njombe. Kwa hiyo tulivyokuwa hapo aka hizi changamoto tulipopata hatuzipati.
Kwa hayo maua yameenda wapi sasa? Yaliyokuwepo Njombe na wapi, yaliyokuwa yanapatikana hapa sasa hivi yameenda wapi?
Si labda viongozi ndio wakaulize, kwa sababu sisi wenyewe hatuelewi, maua hamna.
Na changamoto hizo mlishazipeleka kwa viongozi, pengine mkaona wamechukua hatua au hawajachukua hatua?
Kwa kweli hatujawahi kupeleka.
Na mnajipanga lakini kuzipeleka.
Tunajipanga kuzipeleka.
Viongozi wanapatikana wapi?
Viongozi ndio kama viongozi naona waziri labda wa michezo.
Hapa wanaowasimamia kwenye ile eneo.
Viongozi wetu wapo hapa.
Wenyewe wanazichukuliaje hizo changamoto kwa maana kwamba waweze kuzisolve?
Kiongozi mwingine anaweza akawa hizi changamoto za maua hazijui, kwa sababu viongozi wa hapa mwingine haagizi maua. Anayeagiza maua labda sio kiongozi wa hapa, lakini anaagiza maua ndo anaungua hivyo. Kiongozi mwingine wa hapa inaweza kuwa yeye ana frame, lakini kazi yake ni kupamba tu, aagizi maua. Kwa hiyo changamoto ya kuungua maua hawezi kujua mpaka mtu amueleze.
Basi poleni kwa changamoto hizo, lakini nikutakie pia heri ya Valentine.
Na kwako pia, asante.
Dada, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Haika.
Hongera kwa Valentine.
Asante.
Wewe unaizungumziaje Valentine ya mwaka huu?
Valentine ya mwaka huu sio kama siku zote. Haikuwa nzuri kivile. Oda ni chache, maua ni ya shida, watu wengi wako kwenye majonzi, misiba ni mingi. Kwa hiyo imekuwa sio ile tuliyoitazamia, afu imeangukia siku ya Jumapili.
Kwani Jumapili Valentine unapenda ni lini iwe iangukie siku gani ambayo ndio itakuwa nzuri zaidi?
Ikiwa siku za kazi Weekdays ndio inakuwa angalau biashara inakuwepo kwa sababu watu wanapenda kupelekeana maua maofisini. Lakini sasa ikiwa hivyo watu wako majumbani, hamna hata watu wanakuja kufuata zawadi, yaani wanabaki tu huko nyumbani basi.
Kwa hiyo mngetamani isiangukie siku ya weekend, ziangukie weekly day.
Tunatamani iangukie weekdays.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo pengine?
Kwa kipindi hiki, changamoto ni nyingi. Kwanza maua yamekuwa ya shida Nairobi. Kama mwezi kabla ya Valentine ya leo tumekuwa tuna changamoto za maua. Maua ni ya shida. Kingine, hata maua yanayopatikana bado hayatoshelezi kwa sababu misiba imekuwa ni mingi, watumiaji wa maua wamekuwa ni wengi, kwa hiyo maua bado hayatoshelezi. Changamoto nyingine ndo kama hivyo, watu wako kwenye misiba, wanauguliwa, wamefiwa. Mtu hawezi kutoka kwenye misiba huko anakuja kutafuta maua ya Valentine, ni ngumu.
Na labda hii swala la misiba limechangiwa na hii kipindi cha COVID pengine.
Hii misiba kwa kweli ni COVID.
Lakini pia kipindi cha misiba pia mnauza maua au?
Kipindi kingine tunauza sana tu, tena hivyo ikiwa imeangukia kama sio Jumapili pia tunauza vizuri tu. Japo tunakuwa tuna changamoto za maua, lakini basi hata zawadi tutauza. Maana this time tunaona hata zawadi hata hatujauza sana hivyo.
Poleni sana. Hizi changamoto ambazo umezungumzia za maua, ni mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mnalisolve hilo tatizo?
Yaani hili tatizo kulisolve bado itakuwa ni changamoto kwa sababu maua hatulimi sisi. Maua tunachukua kutoka Nairobi. Na Nairobi nao huwa wana export. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima ikifika Valentine maua hayatoshi.
Hamna soko la maua hapa Tanzania?
Lipo Arusha, lakini maua yake sio yana quality nzuri, kwa hiyo mara nyingi huwa hatuagizi huko. Tunaagiza sana Nairobi.
Poleni kwa changamoto, lakini pia hongereni kwa sikukuu.
Haya, asante.
Asante.